Vizuri. Yaani hapo tutakuwa tumelipa fadhila kwetu, yani kwamba hawa watu wanatuthamini hivi, si tuwape zawadi. Zawadi gani? Ni kufaulu vizuri, kusoma vizuri na kufanya matendo ambayo katika jamii yatakuwa yanapendeza. Kwa hiyo itakuwa mmetuheshimisha namna na sisi. Mimi sina mengi kama wenzangu, ila tuongee tu vitu vidogo. Jambo la mwanzo nataka niongee kwa nyinyi wanafunzi. Nataka niwape sumu kidogo, lakini hapo mnielewe. Msitafsiri vibaya, mnielewe. Nataka niwape sumu kidogo. Nyinyi wanafunzi wa skuli ya Pandani Sekondari na Primary na Wete Sekondari. Yaani unapokuwa mwanafunzi katika shule fulani au katika wilaya fulani, katika mkoa fulani, katika nchi fulani, jambo la mwanzo kabisa watakiwa kwanza ujiheshimishe wewe mwenyewe. Yaani nielewane vizuri hapo. Alafu mtafanyia kazi huko mkiwa nje. Jambo la pili, watakiwa uwaheshimishe walimu wako. Ushaelewa? Jambo la tatu, watakiwa uheshimishe shule yako. Jambo la nne, uheshimishe wilaya yako au useme sheria. Alafu naenda hivyo wilaya, mkoa mpaka taifa. Ukifanya hivyo utaweza kucheza, utaweza kufeli, utaweza kufanya mambo ya ovyo. Kwa sababu nikiongea hivyo na maana gani? Na maana kwamba yani wewe unavyofeli unapata zero. Unapata zero. Yaani mtu ambaye yupo Lindi, mtu ambaye yupo Mbeya, mtu ambaye yupo wapi anakuja kusema kwamba Pemba watu hawasomi, hawana elimu. Ndio manake wewe kumbe umeshindwa kuheshimisha mkoa wako. Umeshindwa kuheshimisha mkoa wako. Lakini ikionekana kwamba Pemba watu wanafaulu kwa kasi kubwa, watasema kwamba mwanafunzi fulani anafeli. Kwa hiyo umejivunjia heshima wewe. Sio, mnaelewa kidogo hapo? Au bado? Sasa katika kumaintain hali hiyo sasa, watakiwa nyinyi musome kwa juhudi, kwa bidii, ili kwamba mjiheshimishe nyinyi wenyewe, muheshimishe wilaya yetu, lakini muheshimishe wazazi wenu na muheshimishe mkoa na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo lazima muwe na wivu, kwa sababu mkae mtambue kuna wenzenu ambao wapo shule fulani wanataka kwamba wafanye vizuri kuliko ili wazalilishe. Yaani simple na hapa nini yani kwamba atasema sisi tunatuna sisi labda tuseme Micheweni Sekondari tumewapita Pandani Sekondari wale wanawadharau, ndio walimu au haipo hiyo? Lakini pia ukija kimkoa watasema kusini hatuwezi kaskazini bwana, sisi tupo vizuri yani. Mwalimu kweli si kweli? Ukija kitaifa watasema kwamba Unguja na Pemba sisi tupo juu Unguja kwenye masomo kuliko hata Pemba yani. Kweli si kweli? Kwa hiyo kila mmoja anataka aiheshimishe ile sehemu ambayo yupo. Kwa hiyo nyinyi kama wanafunzi iheshimisheni sheria, iheshimisheni skuli, waheshimisheni walimu, lakini pia jiheshimishe na wewe mwenyewe. Unatukanwa, serious nawaambia. Ndio maana nikasema kwamba msitafsiri sivyo. Nasema haya maneno sababu nyinyi form 4 wengine, au sio? Wengine form 3, wengine mnakuja kwamba yale matusi yasitupate sisi, mtuheshimishe. Lakini pia mimi nikitoka nitasema mwenyewe mwanafunzi mwenyewe akatae kusoma wale bwana, yeye mwenyewe tu. Kwa hiyo kumbe yeye mwenyewe mjivunjie heshima naye mwenyewe. Kwa hiyo someni. Hii michango ambayo nimekuja nayo leo afande wangu pale, hii yote imekuja kwa sababu yenu nyinyi musome kwa amani, musome kwa utulivu, ili baadaye mkuje kufaulu tupate sifa sote sisi hapa. Jamani walimu, kweli sio kweli? Tupate sifa sote. Sasa kwa nini kwamba sisi tunawathamini alafu nyinyi mnafanya mambo ya utoto? Naongea kwa uchungu sababu najua ya mambo yanavyouma. Ushaelewa? Najua mambo anavyouma. Hata ukiingia kwenye mtandao mambo mengi yanakuwa yanaongelewa. Sasa ukifeli, unaona? Sasa ukifeli unaongea yani. Wale bwana si wasomaji, Pandani kuna wasomaji bwana. Si wote kuna wasomaji bwana. Wasome hivi na hivi. Kwa hiyo lazima tuwe na uchungu wanafunzi. Lazima tuwe na uchungu, na nyinyi ndio kutupesha nguo sisi wazee wenu ambao tumeishiwa. Shangaa vizuri eh? Kwa kila mmoja akirudi bwenini, akirudi darasani, azingatia maneno kwamba kuna mtu alikuja Inspector Amadi alituambia kwamba tujiheshimishe sisi wenyewe, tuwaheshimishe walimu wetu, tuwaheshimishe wazee wetu, tuheshimishe wilaya yetu, tuheshimishe mkoa na taifa kwa ujumla, kwa sababu haya mambo yanaanza hivyo. Hata ukienda Uganda pia wanashindana Tanzania, si ndio? Yaani ndio kitaifa ni hivyo hivyo. Hata ukienda unasema Tanzania na elimu yetu sasa Uganda sisi tupo juu kielimu. Ukienda kibara hivyo hivyo wanasema Asia na Afrika sisi tupo juu. Kwa hiyo heshima inaanza wapi? Inaanza chini. Kwa hiyo muheshimishe shule yenu, muheshimishe walimu wenu, muheshimishe nini yenu. Mwisho wa picha tutapata taifa moja zuri sana. Kwa sababu utakuwa tunashindana. Taifa lenye kushindana kwa maendeleo ndio taifa moja zuri zuri sana. Taifa lishindani ujinga. Taifa lishindani? Taifa linashindana kwa mambo ya maana, kwa mambo ya elimu, mambo ya kheri. Kwa kufanya hivyo ni nyinyi, sio sisi. Tushaishiwa sasa hivi, wasubiri kufa tu. Kweli si kweli? Mwalimu hapa sasa hivi ananena asubiri kama si ahera yake. Au mheshimiwa Shende bana zaidi ya ahera yake. Nyinyi ndio mtakaa muje mtukomboe sisi ambao tumekulia. Mnacheka naona kama simple kabisa, lakini haya mambo nawaambia mtakuja kukaa nao mkiwa wakubwa. Na mtasema kwamba kuna jamaa yuko wapi sijui ashakufa yupo hai alituambia yani. Lazima mtuheshimishe. Lazima muheshimishe nchi kwa ujumla. Kwa sababu baadaye atakuja kuwa rais kutoka hapa. Rais gani anakuja atakuwa hata kusoma hajui na kuandika. Alikuwa rais, alikuwa ngao. Eti walimu. Tunapata rais ambaye alikuwa ngao. Kwa lazima musome ili mjue mambo, mchambue mambo, mje kusaidia si wazee wenu baadaye. Jambo la mwanzo. Jambo la pili, nidhamu. Yaani watu walioongea kama una nidhamu. Ushaelewa? Haya watu walioongea kama una nidhamu hayawi. Na mfano mfupi. Mimi nisikia kwa afande wangu hapa. Bwana tuna kikao sheriani. Lakini mimi mazoezi na garagara chini kwa heshima tuna nidhamu yangu kama ndio twende hivi afande, kwa support hivi hivi, lazima nikuoge. Mwisho wa picha nyinyi mmefurahi, mnapo kibao amejaa hapa, tumesaminiwa. Kumbe nini? Nidhamu ndio imefanya tu tujae hapa. Yaani bila nidhamu anakuja mtu mmoja tu hapa. Afu mngesema da, tumedharauliwa bwana, penye bwana hajaje mpaka sasa hivi. Lakini nidhamu ndio imejenga kwamba tuitikie kwa wingi yani. Sasa na nyinyi mkiwa na nidhamu ndio mtafaulu vizuri, mtasoma vizuri, mtakuwa katika makuzi mazuri. Mwisho wa picha tutapata viongozi waliokuwa wazuri. Bila nidhamu utapigana moto. Kwa upe naambia live kabisa yani. Utapigana moto nje kweupe yani. Na ndo nyinyi. Sisi tunaangalia vijana bwana wanagombana maofisini siku hizi. Vijana bwana wanavutana kwenye baraza la wakilishi siku hizi. Hamna hoja inayotolewa ya maana kwa sababu kumbe mlikosa nini? Mlikosa nidhamu kutokea kwenye makuzi yenu. Lakini mkiwa na nidhamu, mkiwa ofisini mtaongea lugha moja, mtashirikiana pamoja, mtafanya mambo makubwa kwa taifa lenu pamoja, mtakuwa mnajenga nchi pamoja. Kwa hiyo lazima wanafunzi muone nini? Muone nidhamu. Na nidhamu, hamna shule ya nidhamu. Wala hamna mwalimu atakuja atafundisha nidhamu. Nidhamu ni wewe mwenyewe kujitambua tu. Kwamba mimi jina langu Fatuma binti Saidi binti nani? Mimi ni mwanamke Muislamu au mimi ni mwanamke Mkristo, natakiwa niishi katika mazingira haya haya haya. Ni mheshimu mdogo, ni mheshimu mkubwa, ni mheshimu kilema, ni mheshimu aliye. Hiyo ndio nidhamu anatengenezea wewe mwenyewe. Sisi tutakuja kuaminisha tu kwamba tunakiamini ndio kipo hivyo. Ndio kazi ya mwalimu kwenye nidhamu, kwamba anakuaminisha kwamba iko unachokifanya ni sahihi au sio sahihi, au sio mwalimu? Mimi sijasoma ualimu, lakini naamini hivyo kwamba nidhamu unakuwa nayo wewe mwenyewe, ila mwalimu anakuja tu kukwambia iko unachokifanya ni sahihi.
Kusema kweli hapana budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa leo kutufikisha katika shehia hii ya Pandani, kumpa sapoti afande wetu kwa kile alichokuahidini kule, na mnaonekana kabisa mna nyuso za tabasamu kwa kupokea kile ambacho kwamba alikuahidini na leo anatekeleza. Cha msingi tukitumie kwa vile ambavyo kwamba kinatakiwa kutumiwa. Lengo ni kwa ajili ya kuwasaidia kusoma, lakini moja ya falsafa hizi za polisi jamii ni kupunguza uhalifu na vitendo vya udhalilishaji vilivyoko kule mitaani. Tukawe mabalozi baada ya kushasoma, tusiwe tu tunasoma haya darasani, lakini pia tuwe mabalozi kule kwa ambao kwamba hawaji huku skuli kusoma.
Tunapoona vitendo vile, basi tuwe wepesi sana kuviripoti kwa walimu wenu, wao wataenda kwa jamaa yetu hapa, ataenda ku nanlio, hatua zitafuata.
Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi Ali Abdallah na shehia ya Maziwa Ng'ombe Micheweni, na pia ni mkuu wa kituo Matangatuani. Leo nimepata mwaliko kutoka kwa afande wangu kuja kujumuika naye katika hii hafla fupi. Lengo ilikuwa ni kuwaona nyinyi pamoja na kile tulichokiandaa kiweze kuwasilishwa kwenu nyinyi. Ila mimi sitokuwa na mengi, kubwa natoa asa kwenu kwa kipindi hichi ambacho tunaendea mwishoni mwa mwaka, au tunaweza tukasema mwishoni mwa matayarisho kufikia kwenye mitihani ya mwisho. Hivyo naomba muyazingatie yale yote ambayo mnapewa na walimu wenu pamoja na kushirikiana na wazazi wenu, ili mwisho wa siku muweze kufaulu vizuri. Pia kutojiweka kwenye makundi ambayo sio mazuri, kwa sababu sasa hivi kuna makundi mengi ambayo yanapelekea wanafunzi kuingia kwenye sehemu ambayo sio yao kwa sasa. Wengi wao wanajihusisha kwenye masuala ya madawa, wengine wanajihusisha kwenye masuala ya vitendo vya udhalilishaji, hivyo kutofikia lengo la kusoma na kutofaulu kwenye mitihani yao. Ila mimi ninavyowaasa, mjitahidi na masomo, muangalie zaidi nini ambacho kinawaleta hapa shuleni.